Naam, karibu sana ndani ya NKC Media, chaneli bomba zaidi nchini Kenya ambayo inakupasha habari zote za kuaminika. Tumeona kwamba mambo yanachemka sana katika mtandao wa kijamii, ukipenda katika mitandao yote ya Twitter, Facebook, Instagram. Tumeona kwamba hii ni baada ya huyu ambaye ni Willis Raburu ameweza kuwa exposed na mke wake ambaye anafahamika kama vile Maria Prude. Huyu ni mwanamke ambaye amezungumza maneno mazito sana, nikizidi kusomea katika chapisho hili. Alisema kwamba moja kwa moja yeye kuweza kuachana na huyu ambaye ni Willis Raburu haikuwa tu ni mambo ya kimtandao, bali ilikuwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekuwa akipitia shida kubwa. Kama tu alivyoongea, alizungumza mambo mingi akisema kwamba mapenzi yao ni mapenzi ambayo haikuwa ni mapenzi ambayo ilifaa iendelee, sababu Willis Raburu alikuwa hamtosheleshi kwenye kitanda, kwa mujibu wa ripoti ya mwanamke huyu. Prude anasema kwamba jamaa huyu hakumtoshelesha kwa kitanda na alikuwa ni jamaa tu wa kutoa matiagas na anaenda raundi moja peke yake, na hakupendezwa na jambo hilo, ndiposa akaamua kuachana na yeye. Ametoa hisia hizi kwa kweli, akizidi kuelezea kwamba wengi walidhania kwamba ni mtandao ilifanya wakaachana, lakini katika ukweli wa mambo ni kwamba waliachana sababu jamaa huyo Willis Raburu hakukuwa anamtoshelesha kwenye kitanda na kumpatia matunzo ambayo yalikuwa yanafaa. Kama tu ilivyodokezwa na mojawapo ya chapisho ilisema hivi, nikinukuu moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, ni kitu cha kushangaza sana ambacho tunaona kwamba inaleta hisia. Maria Prude has not hesitated to openly discuss Willis Raburu's shortcomings in the bedroom, referring to him as Mr. Raundi Moja. Alizungumza hivi akisema kwamba huyu ni raundi moja peke yake tu alikuwa anaweza. That man was utterly incompetent. It was a one round affair, a hasty performance followed by excuses. Jamaa alikuwa anatoa excuses. Alafu pia anasema kwamba hakupendezwa sana na hiyo relationship, maana ilikuwa toxic. Hakutosheleshwa na hiyo relationship maana ilikuwa toxic. Tunaona kwamba jamaa huyu maneno yake kwa kweli yanazidi kuleta mambo mengi katika mtandao, ambapo tunaona kwamba wengi wanazidi kusema kwamba hakupaswa kutoa secrets ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu yeye na Willis Raburu. Sijui kwa mtazamo wako achukulia kivipi? Toa maoni yako na usisahau kuzidi kufuatilia habari zetu za NKC Media, maana hapa ndipo nazidi kupata uondo wa habari. Kuwa na wakati mwema popote ulipo nchini Kenya, moja kwa moja mpenzi mtazamaji.